Nataka nikuliwaze.
Chizi, wewe ni msichana mrembo uliyeumbwa ukaumbika, hauna mapungufu yoyote ya kimaumbile katika huu mwili wako,
Asante sana jemedari. Unajua wasichana wengi sana wanapigania penzi lako.
lakini unajua kuwa nafasi hiyo imeshachukuliwa na kiumbile mwingine.
Hivi hapa Bombo kuna mwanamke mwingine ambaye yuweza kupatia utakacho kuliko mimi?
Ni Chizi, ni kweli umeumbika, lakini
Mi najua wewe umezuzuliwa na rangi ya Lulu, lakini haujaujua moyo wake.
basi ujue kwa Lulu ndipo moyo wangu ulipotulia.
Kwa hiyo una maana mimi sina thamani yote katika macho yako?
Chizi, siwezi kamwe kuugawanya moyo wangu mara mbili. Wewe unajua ya kwamba njia mbili zilimshinda fisi.
Dume. Mpiganaji jasiri ni yule mwenye panga mbili, mmoja ikianguka nyingine ipo.
Moyo wangu umeshatulia kwa Lulu, na hapo mimi siwezi ondoka.
Kwani mimi sina bahati ya kupendwa ha? Na Mungu alinibariki na kila kitu mwanamke mrembo anachostahili kuwa nacho. Ha? Ama wabaya wangu wameipiku bahati yangu. Lazima nitapafanya jambo hapa.
Wangwana, wangwana, wangwana,
Wangwana. Wangwana. Wangwana.
wangwana, tunakabiliwa na jukumu zito na kubwa, na hilo ni jukumu la kumchagua jemedari wa jeshi la ulinzi wa himaya ya Bombo.
Mtawala, tupe mwongozo.
Na tuko tayari kusimama na mwongozo wako mtawala.
Mkuu wa walinzi sharti awe tayari kuitoa roho yake ili kukulinda wewe.
Swadakta, na yafiki maamuzi yenu.
Wangwana.
Wangwana,
Wangwana. Wangwana.
Wangwana.
Wangwana. Usichagulie mlemavu aliyeliwa na mwezi tumboni.
Bwana Mangale, una maana gani?
Wangwana.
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 Uamuzi wa baraza la wangwana usiende kwa kirobo.
Kaa ukijua uamuzi wa mtawala haupingiki.
Mgala muue na haki mpe. Kwanza kumchagua mbilikimo kirobo ni ithibati ya usawa na haki kwa walemavu wote.
Siungi mkono kamwe.
Mtawala Rongwe.
Johari, Johari, mbona unalivamia baraza la wangwana bila kufuata kanuni na desturi zake?
Samahani waungwana, ni mzee Chonga, baba Kidege.
Chonga tena.
Chonga tena?
Ndio.
Ana nini Chonga?
Ametaka kumjeruhi Mbeyu, mke wa mtawala.
Una maana huyu Chonga babake Kidege?
Ndio.
Huyu huyu mwaka mikate?
Ndio.
Wangwana.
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 Chonga analijaribu uwezo wake baraza letu. Johari, yuko wapi mke wangu?
Nimekuja naye mtawala, ila ameshtuka moyo sana. Hali yake sio nzuri kabisa.
Wangwana.
Wangwana.
Itabidi muwaite walinzi wa baraza letu. Mimi wacha nimuone mke wangu.
Sawa sawa.
Kamuche ameamua kunitoroka, sioni thamani ya kuishi. Heri nijitoe uhai.
La hasha. Haiwezekani. Kwa nini unataka kuchukua maamuzi ya kujitoa uhai?
Sioni thamani ya kuishi tena hapa duniani.
Kivipi wakati Kamuche bado ni wako?
Yeye ameamua kuondoka na kuniacha mimi solemba.
Kwa nini wachanganyikiwa na mapenzi lakini? Sinaona Kamuche bado ni wako.
Wakio, hivi unadhani nani ambaye atachukua nafasi ya Kamuche rohoni mwangu?
Usijali. Mimi nitakuwa malkia wako. Nitakupenda, nitakufariji na nitakuliwaza.
Kweli?
Ndiyo. Twende.
Johari! Nani wewe tena?
Johari! Jambo mlinzi mjasiri wa mama mtawala.
Si jambo Nyadzua, ila napenda ukiniita Johari.
Kwa kazi yako nzuri unayofanya lazima tukupe sifa, eh? Lakini ni sawa, ila nimetoka kwa mama mtawala lakini sijampata. Vipi?
Kwa sasa amepumzika, ila unaweza kunipa habari zake, mimi nitawafikishia.
Hapana, nitarudi mwenyewe baadaye. Acha tu niende.
Nyadzua, mpe cha usiku pongezi zangu za dhati sana kwa kukubaliwa kuwa mchumba wa Rumba.
Sawa, nitamfikishia salamu. Lakini Johari, nikuulize swali, yani kama ni swali, kama ni ushauri hivi.
Swali gani hilo tena?
Kwa mfano, mtu anaweza chumbiwa mara mbili kwa wanaume tofauti.
La hasha. Ila kama yule mchumba aliyokubaliwa anaweza kulipa gharama zote za mahari alizolipa mchumba wa kwanza ambaye amekataliwa.
Kwa hivyo huyu wa sasa anaweza lipa yule wa zamani mahari yake yote na mambo yakawa sawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Hey, nakwambia Johari, hey, umenipa furaha. Asante sana kwa ushauri wako mzuri.
Karibu.
Haya, asante, acha niende.
Ila kwa ushauri zaidi usikose kuja kumuona mama mtawala.
Nitakuja Johari, mimi nitakuja. Haya, kwaheri.
Haya.
Kalimbo,
Nao mzee Chonga.
mimi nimekuita hapa kwa sababu nataka nikupatie mwanangu, maana wewe ndiwe kijana pekee ambaye umeonyesha ushababi wa kuweza kupambana na Rumba.
Asante sana mzee Chonga. Na mimi nakuahidi nitamlinda Kidege kwa hali na mali. Nitampokea Kidege kwa mikono yangu miwili.
Vizuri sana, unanipatia tumaini. Bila shaka wewe unanionyesha kwamba wewe ni mjukuu wa Beja, yule mkombozi kutoka katika ukoo wa Eshu. Na ujua ukoo huo vizuri sana kwa sababu ni ukoo wa mashujaa, kama vile ukoo wetu wa mashujaa wa Mwachome.
Kumbe unamfahamu marehemu babu yangu.
Hayo ni ya siku nyingine, lakini kile ambacho nimekuitia hapa, mimi nataka nikupatie mwanangu awe mkeo, lakini kwa sharti hili. Nataka mimi na wewe tuungane ili tuweze kupambana na Rongwe na utawala wake mbaya.
Mimi na Rumba tushazimaliza tofauti zetu.
Na hizi habari ambazo nilizisikia kwamba Rumba alijeruhiwa na pia akaweza kuwapiga na kuwaumiza vijana wako, jeshi lako la kina Zombo na Zipapa, ni ya uongo ama ni ya kweli?
Ni za ukweli.
Lakini hicho ndio kitendawili ambacho Rumba shanitega nacho.
Kalimbo, zinduka. Nataka wewe na mimi tuungane ili tuweze kupambana na Rongwe na utawala wake mbaya. Sawa sawa.
Berua, siku zote wangwana huwa hawagombani. Kwa mara ya mwisho tena, naomba uwe mwazi. Hebu funguka.
Niwe mwazi kivipi? Na Eliani nishakuelezea kila kitu.
Katika pilika pilika zangu nilikutana na Bwana Kirobo na ashanieleza ukweli wote.
Ukweli? Ukweli kuhusu nini?
Aliniambia alizifikisha ng'ombe 2, mbuzi 10, kondoo 3, ngozi 3 za chatu, na kawaida ya wazee akaleta viriba kadhaa vya pombe.
Hizo ni porojo. Na hizo ni porojo zisizo na ithibati.
Berua, mlamba asali huchunga mzigo. Naomba unipe nusu ya mgao wangu kama vile tulivyoahidiana.
Hapa umelamba lolo na hakuna kitu utapata.
Siku zote mlafi huliwa na tamaa yake, na mimi sitomuunga mkono Bwana Kirobo kuwa kama jemedari wa jeshi.
Sawa,
Labda niwe kaburini, na hii taarifa nitamfikisha mtawala.
basi na wewe jitayarishe kuelekea kaburini. Ndio, ndio.
Imefikia hapo? Sawa.
Mwanangu Kidege,
Naam baba.
unajua mimi nakupenda sana kwa sababu wewe ni msichana mrembo sana na umebarikiwa na urembo wa Tausi. Urembo wako ni kama tu wa marehemu somo yako Kidege wa Karima.
Asante baba.
Hata wasichana wote, mabinti wote kutoka katika vilima vya himaya ya vilima vya Vadavida na Magunyani Amu, hakuna anayekufika wewe. Sasa itakuwa hawa vikola mbige wa hapa Bongo hawakufiki mwanangu.
Baba.
Oh,
Asante kwa sifa zako kemkem.
vizuri. Sasa mimi ninakusifu kwa sababu nakupenda, na naomba unisikize kitu kimoja. Nataka umtoe Rumba kutoka katika akili yako.
Baba, mimi siwezi kuishi bila Rumba.
Dawa ya moto ni moto. Rumba na baba yake Rongo wa Marongo wameuwasha moto hapa ambao katu hawataweza kuuzima.
Lakini baba, mbona mimi tayari nishamsamehe Rumba?
La hasha. Hata ijapo yai huzaa kuku, lakini mimi hata ukiniona ni kama ni mdogo, mimi ndiyo babako na maneno yangu ni mwisho. Umenisikia?
Nimekusikia baba.
Vyema. Sasa nataka ufanye mpango, umtafute Kalimbo, mlete hapa mara moja, uje umjulishe kirasmi. Halafu mimi na Bwana Ngolo tuko na mikakati mujarabu ambayo tutaifanya. Sawa?
Sawa baba, nimekusikia.
Asante. Sawa. Unaweza kwenda ndani, lakini maneno yangu uyashike sana. Muondoe Rumba katika akili yako. Sitaki kusikia jina Rumba. Siku nzuri.
Sheshe. Sheshe rafiki yangu, mbona umeshika tama ni kama mpilipili mtu wa kuinama inama?
Kalimbo, moyo wangu umeganda kama yabisi, umesita kwa mapigo yake.
Ni kipi ambacho kinakukosesha bashasha rafiki yangu?
Hasimu amenichukulia sanamu yangu.
Si hapo umenipiga chenga, yaani sijakuelewa kabisa.
Ni hivi kaka, hapo awali nilikwambia kuwa kuna binti mrembo ambaye babangu alishanilipia mahari toka kitambo.
Sasa nimekuelewa, nishaanza kukupata sasa.
Basi yule mrembo mwenyewe ameshanyakuliwa na ameniacha hoi hali taabani.
Na kiposa mwenyewe ni yupi?
Aliyenichagulia babangu ni Chausiku.
Cha usiku huyu huyu mchumba rumba mwanarongwe.
Chausiku wangu amenyakuliwa na Rumba.
Sheshe, usijali, hata mimi mchumba wangu Kidege alikuwa amenyakuliwa hivyo hivyo, lakini nilipambana kidume.
Sawa kaka.
Usijali rafiki yangu, sawa
Sawa. Sawa kaka.
Jamaa, umezipata habari
Habari zipi?
kuhusu jemedari mtarajiwa?
Jefa bwana, hivi wachi kubuni? Tayari ushazua jipya.
Wala sio kuzua. Jeshi la ulinzi wa Bombo linayumba.
Jeshi linaomba kivipi?
Mimi ninazo fununu.
Fununu zipi?
Duma wa Mwaduma amepata jiko. Apanga ndo ana kimada lulu.
Umenoa Mwangala.
Sasa ukweli ni upi?
Kuwa ulinzi jemedari Duma Madume amejiuzulu.
Sasa ni nani atakayechukua nafasi yake?
Kirobo. Kirobo
ndiye jemedari mtarajiwa.
Kirobo? Kirobo. Hapana. Hilo haliwezekani.
Asiye na wake Asiye na wake
Elekejiwe. Elekejiwe.
Ndio watu wangu. Sawa sawa vijana wangu. Leo ni siku yenu ya kubambika. Leo mtakunywa pombe ya mnazi, chang'aa, busaa na hata mbagara.
Berua, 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 berua.
Tena isitoshe mtakula mapochopocho kama vile nyama choma ya mbuzi, kuku na kondoo, usiulize.
Berua, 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 berua.
Ila naomba kitu kimoja.
Kitu gani mteule?
Mteule, hata kuua tuko tayari kuua mteule. Aste aste vijana wangu. Maelezo yote mtapewa na Kalimbo.
Hapo sawa kabisa mteule.
Na pia nataka muwe makini sana kufuata maelezo, maana baada ya hapo mtapata zawadi bambam. Pia nataka niwajulishe ya kwamba jemedari wetu mtarajiwa Bwana Kirobo bin Kifeni yuko pamoja na sisi.
Kirobo, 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 Kirobo.
Asanteni sana vijana wangu.
Naona una jeshi la nguvu hapa
kama unavyoona.
Vijana, mko sawa?
Mko sawa.
Mko sawa?
Tuko sawa.
Mimi ndo jemedari mtarajiwa hapa Bombo. Mko pamoja na mimi?
Tuko pamoja Kabisa.
kabisa. Sawa sawa kabisa.
Karibu Bwana Kirobo.
Nakushukuru sana wewe.
Jemedari wangu mtarajiwa.
Ndo mimi Kirobo bin Kifeni.
Kazi inafanyika
kabisa. Safi kabisa.
Johari. Kulikoni Johari?
Samahani mtawala.
Hata bila samahani.
Nimeona wale vijana jeshi haramu wakiongozwa na Kalimbo.
Wana nini?
Wamekuwa Wakisherehekea kwa pombe na vyakula kocho kocho.
Sasa kuna ubaya gani kwa wanabombo kujivinjari na kusherekea? Hiyo ni ishara ya umoja na upendo wa wanabombo.
Lakini mtawala, wamekuwa wakilitaja jina la Berua kwa shangwe kuwa mteule.
Sio ni ubaya juu ya hilo. Una habari nyingine?
Kisha akatokea Kirobo, alafu wote wakambeba juu juu, wakaanza kuimba jemedari, jemedari, jemedari.
Unajua wao labda huenda wanasherekea kwamba Kirobo huenda akateuliwa mkuu wa jemadari wa jeshi la hapa Bombo.
Lakini mtawala, mimi nina hofu.
Una hofu ya nini tena Johari?
Mtawala, pavumapo palilie mtawala.
Ndio. Una maana gani kusema hivyo Johari?
Mtawala, mimi nina shauku na hivi vitendo vya Berua na Kirobo na hasa hawa jeshi haramu wa kujiunga nao.
Maneno yako taweka kwenye mizani na kwa tathmini. Tuliangalia vizuri swala hili. Twendeni.
Mzee Chonga, yaani naona unajichongea kwa kujipalia makaa ya moto.
Wewe Kirobo, wataka nini hapa kwangu?
Taarifa zako nimezipata kamili.
Umepata taarifa gani wewe?
Ule unyonge unamuonyesha Mbeyu mkewe Rangwe, taarifa zake nimezipata.
Haya, sasa ulikuwa watakaje?
Sasa mimi kama jemedari mtarajiwa wa kiambo hiki cha Bombo, nimekuja kupatia onyo kali kabla askari wangu hawajakita kambi hapa kwako.
Wewe chunga maneno yako kabla wazimu wangu haujanipanda nikakuonyesha cha mtema kuni. Kama watu ambao wamekamilika kimaumbile wanashindwa kufua dafu hapa kwangu, sekevu wewe, mlemavu wa Mungu wewe, mbilikimo wa Eskimo, Shirobo Sinda,
Sasa hizo dharau zako hizo, unamdharau mimi milikimo, yani nimekosa kimo. Wajua mimi naweza kutoa muharo sasa hivi hapa.
Wewe ni harishe mimi?
Ndio, naweza kutoa muharo sasa hivi. Kuharisha.
Wewe ni harishe mimi? Ani subiri hapa nione kama wewe zaniharisha. Ambao mlume wewe. Haya ngoja.
Kama mnazi wenyewe ni mrefu na unatunwa madafu huko juu.
Nitariza hapa.
Utakuja kwa wewe? Bogus kabisa wewe. Vipi wewe?
Eti wewe
Sikumaanisha hivyo babake Kidege. Sikumaanisha hivyo mimi. Sikumaanisha hivyo mimi.
Niricha washe.
Mambo wenyewe ndugu yangu.
Niricha nimeonyeshe.
Hapana, hapana, hapana.
Sikumaanisha hivyo babake Kidege tafadhali.
Nakuomba ndugu yangu. Hapana, hapana.
Niache dadangu, niache.
Hapana, acha hasira ni hasara.